Bosi wangu ni Mkatari na ameoa mke wake Mkatari pia, na naishi na wasichana wake wawili ambao ni watoto wake wawili. Lakini bosi wangu sana sana huwa haishi ndani ya nyumba. Yeye kazi yake sana sana yatoka akienda zake kusafiri kwenda mostly nchi zingine tofauti tofauti, kwa sababu ile kazi ambayo yafanya. Kazi yake ni ya kusafiri each and every time. Lakini wasiwasi wangu ni mmoja na ni mkubwa sana, ambao ndio umenifanya nikupitie ama nikufikie KG unielezee ama nifanye nini, na siogopi hii story ukiiweka kwa media ndio tupate comments za watu watueleze jinsi gani mimi naweza nikajikomboa kwenye hili janga. Janga ni lipi? Tumsikize mwanadada amesema hivi na tuone jinsi gani tutamsaidia kupitia comments zetu ambazo tuta comment pale. She will be back here asome, tuone jinsi gani tutamsaidia. Aha. So it's like this guys, huh? Huyu msichana bana ameishi na bosi wake wa kiume na wa kike, na hawa watu wameajaliwa na watoto wawili wa kike pia wasichana, na ni wasichana wakubwa. Mmoja yuenda shule, mwingine haendi shule. Mmoja ako na 13 years, mwingine ako na 20 good years. Sasa huyu wa 20 years haendi shule, lakini wa 13 years yuenda shule. So kitu ambacho kinamsumbua huyu msichana ni kwa sababu ya zile tabia ambazo ziko pale ndani ya nyumba. Once yule bosi wa kiume akishasafiri akienda nje ya nchi, boss akishaenda nje ya nchi anachukua almost 3-4 days before arudi kwa hiyo nchi, yani before arudi Qatar. So unaona, once yule akishakuwa nje yule boss, whatever is passing through, whatever is going through in this house, ni kitu ambacho huyu msichana kinampa wasiwasi sana, kiasi ya kuwa yuaona sasa hii yatafuta njia gani ambayo ataepukana na hili janga, kwa sababu pale ndani ya nyumba wako yeye msichana wa Kikenya na kuna boss wake Kikatar na kuna mama ambaye ni bibi ya huyu boss na kuna watoto wawili na bado kuna dereva ambaye ni Mbangladesh dereva. So unaona msichana amepewa room yake, anaishi nje, yani pale kwa ile building ndani ya perimeter ile building kwa ile fence ndani, lakini building yake iko nje kidogo hapo. Alafu hao wengine wanaishi kwa ile nyumba kubwa, na dereva pia ako na kistructure chake hapo kando, lakini inside the perimeter of that house. So unaona imekuwa kama trend sahii, imekuwa kama trend kwa sababu once jamaa akishatoka ama once the head of the family ambayo ni father akishatoka kwa ile nyumba akienda zake kwa kusafiri kutafuta yani riski nje ya nchi ya Qatar, hawa family wanakuwa free, yani 100% free kutoka mama mpaka watoto. So stress kubwa ambayo iko hapa ni ya kwamba kila siku ama kila wakati yule boss atakaporudi kutoka kusafiri, once akisharudi kwa ile nyumba, huku hajataka kujua situation ya ile nyumba venye kumeenda. So ye sana sana hupitia kwa huyu msichana wa kazi ambaye anatoka Kenya, anamuuliza kama kila kitu kiko sawa, na anaenda kwa dereva pia anamuuliza kama kila kitu kiko sawa. Na wote hao hata kama hakiko sawa, lakini wanaogopa kusema ukweli kwa sababu wanawacheki, tukisema ukweli itakuwaje? Baadaye yule mtoto wa shule atapelekwa mbio, yule mtoto wa shule atapelekwa mbio. So before huyu msichana wetu kutoka Kenya ajue ya kwamba kitaharibika once akishasema ukweli, yeye alikuwa akimwambia mzee akija anamwambia, bana huyu msichana wako nilimwambia aende shule juzi akakataa, juzi nilimwambia aoge ndo aende shule akakataa kuoga, akaniambia si lazima, tukatoka kuchelewa. Ushaona? So baba akifika kwa nyumba, yule mzee akifika kwa nyumba yamshautia yule mtoto wake wa kisichana. Once akishamshautia mtoto wa kisichana, mtoto wa kisichana naye pia anaenda ambia mama yake. Once akishaambia mama yake, baba akishatoka next time, mama yake anamuita huyu msichana ndani ya room yake, anamshautia. Yaani yule mzazi Mkatari, yule mama anamshautia huyu msichana. Anamwambia kwa nini ulikuja kumwambia baba hivi na hivi na hivi na hivi, na kuhusia nini familia yangu? Umekuja hapa kufanya kazi, fanya kazi yako ambayo imekuleta hapa. Mambo ya familia yangu achana nayo kabisa. So msichana akaomba msamaha kwa yule mama, yani kwa yule bosi wake wa kike, na akaamua since that day akasema hatawahi expose tena story yote ambayo inaendelea kwa hiyo family. Asijue huyu msichana kwamba kuna jambo fulani ambalo linaendelea kwa huyu mama, lakini yeye haelewi chochote. So ni jambo gani hili? Hebu tufikirie venye lilitokea ama venye linaanza. Huyu mama ama huyu msichana, huyu mama bibi yake huyu jamaa, once bwana wake akishatoka pia, once baba akitoka kwa ile nyumba, wanamuita ni Waiguru ama nani? Waiguru ni mwanamke, yes. Huyu mwanamume nani? Huyo mwanamume. Once huyu mwanaume akishatoka akienda fanya kazi sasa, akienda nje ya nchi, anabaki mke. Sasa huyu mke ako na jamaa wake, yani mpango wake wa kando ambaye ni Egypt. So once akishatoka huyu, wanachukuliwa, anaambia dereva, mama hajui kupeleka gari, so anaambia dereva amchukue huyo dereva. So anamchukua dereva na huyu msichana wa kazi, na anachukua na watoto wake wasichana wake. So Waende, anaambia dereva twendeni. Yaani anapandisha kwa gari, anaprepare kila kitu, anaambia leo tunaenda zetu mall, tukakule mall, tu have fun mall. So anapandisha ndani ya gari. Akishapandisha ndani ya gari wana drive. Dereva sasa Bangladesh wana drive mpaka wapi? Mpaka kwa tunaita mall, eh? There's a certain mall, sitataja jina lake. So wanaenda kwa certain mall ndani ya Qatar bado. Wakishinda na certain mall, hawa wa familia nzima, wasichana wawili na huyu maid, bila dereva, wasichana wawili na maid wanachukuliwa, wanawekwa kama ni kwenye restaurant fulani, wananunulia chakula ambao wanataka. Wamepewa pesa pale, wamepewa pesa ambao wachukulie chakula ambao wanataka. Huyu mama huyu yatoka yuenda basement. Sawa, ameambia dereva arudi zake kwa nyumba, akaangalia nyumba isikae bila mtu. Lakini mama yeye anaenda zake na basement na lift. So akishafika basement, kuna mwanaume wake ambaye yamsubiria kule mwanamke. So huyu mwanaume wake ambaye kila time yamsubiria kwa basement kule na gari, akishakuja anamchukua na gari, hao wanaenda zao wanaenda hotelini, wanafanya mambo yao for 3-4 hours. Yule mwanaume Mwegypt anamregesha huyu mama Qatar wapi? Pale kwa hiyo mall. So akishamregesha kwa hiyo mall, mama anaonana na wale watoto wake wawili wasichana, na watoto wake wawili wasichana they understand, wanajua kitu gani kinaendelea. Hawasemi lakini wanajua kitu gani chaendelea. So akishafika pale wanamchukua, yani wanaungana wote pamoja, wanaita dereva, wanamwambia njoo tuchukue. So dereva hajui, dereva akili yake inajua kwamba wote wale wako pale kwa mall. Hajui kama mwanamke alitoka kenda hoteli afa akarudi kwa mall. Ye hajui. The driver doesn't know anything whatever is happening over there. So dereva kwa sababu yuko kwa nyumba anapigiwa simu, anaambiwa njoo tuchukue. Akienda naona familia yote pale, anachukua na letwa. Na yule msichana wa Kikenya anaambiwa usiambie baba ya kwamba tumeenda restaurant na mama akatoka baadaye. Wewe baba akikuuliza ambie tulienda restaurant tukakula tukafana tukarudi sote kwa pamoja. So msichana akawa hiyo ndio tabia. So ikawa kila time baba akishatoka, yani kila time huyu mzee, huyu mwenye nyumba, huyu baba, huyu bosi wa kiume akishatoka kwa ile nyumba, that's the habit, that's the kind of habit which is going on in that house. Kila time akishatoka, hiyo ndio tabia ya kwamba wanachukuliwa wote pamoja, wasichana wawili na huyo, na watoto pia hawaendi shule that time. Ukumbuke baba akishatoka, watoto shule kwao ndo zimefungwa hivyo, so hawaendi shule. So anachukuliwa wasichana wawili na huyu mama na huyu maid, wanaenda mall. Wakishaenda mall wanawekewa kama ni McDonald, kama ni KFC, any place ile wanawekwa, wanaendelea kujivinjari pale, kama ni kwa Cinemax. Mama akishaona wale wameenda jivinjari, anajitoa, anaenda basement, anachukuliwa na huyu jamaa wake wa Egypt, wanaenda zao kwa hotel, wanafanya mambo yao, after period wanarudi zao. So mama alikuwa na nguo zake ambazo zile nguo alikuwa yaziweka kwa hii room ya huyu maid. Yani kuna zile bikini clothes ama zile sexy clothes ambazo alikuwa hataki zikae ndani ya nyumba yake, kwa sababu zile yazivaa special akiwa na yule mwanamke wa nje, lakini hazivai kama mume wake yuko. So asingeweza kuziweka kwa ile room ya yule mwanamume wake ama yule mume wake Mkatari. Alikuwa aziweka kwa room ya huyu msichana wa Kikenya. Na akamwambia hizi naziweka hapa nitazitumia mwenyewe, lakini time uenda zako Kenya nitakupa uvalie, ndo kavalie mume wako. So msichana yeye alikuwa anasema okay, it's fine, kwa sababu mwisho wa siku mama yazivaa after kama 2 months hivi 3 months yamwachia, maana yasema hazitaki anunua zingine tena kila wakati. So situation iliendelea hivyo. Bwana akirudi kutoka kazini hajauliza maid, yani huyu msichana wa kazi amuuliza kila kitu kiko sawa, msichana anasema kiko sawa, hakuna shida, kuko sawa kila kitu, lakini hajui kama pale ndani ya nyumba kuna hivi na hivi inaendelea. So ilifika time pia huyu msichana, huyu mtoto wa kisichana ambaye yuko 20 years, ambaye haendi shule, pia kulikuwa kuna mwanaume ambaye anakuja nje ya parking yao, anakuja na mama anajua kabisa kwamba mtoto wake kuna mwanaume ambaye anakuja na wanafanya vituko wakiwa ndani ya gari. Wanafanya vituko wakiwa ndani ya gari, mwanaume ambaye ni Mkatari pia. Wanafanya vituko wakiwa ndani ya gari, lakini mama anajua, lakini hawezi akamwambia baba. Na huyu msichana wa nyumba pia, huyu msichana kutoka Kenya anajua, lakini kwa sababu aliambiwa asiseme chochote kinachoendelea wakati baba hayuko kwa ile nyumba. So msichana alikuwa wasiwasi wake ananiuliza na cheki, itakuwaje hii siri baba akija akijua? Na baba akija akijua ya kwamba huyu msichana alikuwa yajua vile vituko vinavyoendelea pale kwa nyumba, lakini msichana alikuwa amenyamazia kwa sababu ya uoga. Itakuwaje maisha yake, atakuwaje, atakuwa hatarini vipi? Hiyo ndio swali kubwa kwa yajiuliza. Na ujue sasa dereva hajui chochote kinachoendelea. So unaona yeye anafikiria dereva yuko on the safe side, mi peke yangu ndo niko kwenye dangerous side, risk side that is. Kwa sababu mwanamke anaogopa kuachana na huyu dereva na huyu msichana washikane, kwa sababu anajua watasambaziana hizi story ambazo zinaendelea. Kwa sababu msichana kutoka Kenya ambaye ni house girl anajua story nyingi sana kuhusu huyu mama ambazo dereva hajui, Na hataki msichana ambie mpaka dereva, maana yajua dereva ni kibaka na dereva yashikana sana sana na huyu mzee, so yaogopa sana atamwambia, maana kila wakati huyu jamaa akienda, huyu baba akienda, lazima atakuwa escorted na huyu dereva mpaka airport, atamdrive mpaka airport, dereva arudi na gari kwa nyumba, mzee akichukua ndege akienda zake kwenye anaenda. So once dereva akisharudi tu hivyo anajua mzee ashapanda ndege ameenda, so wanaanza sasa para hizo stori zao. So unaona wasiwasi wa huyu mwanadada yetu ni ile ya kwamba yaogopa, yasema, yaujiuliza. Sasa hata akisema atakwenda zake nyumbani, amechoka na pale mahali, hateswi, yapewa kila kitu, yapewa mshahara wake mzuri, na bado yasafiri. Wakati mwingine wana kama mzee yuko free, wanachukuliwa wanapelekwa sijui ni Turkey, na once wakishapelekwa Turkey, wakirudi yule msichana yule mama yabeba bidhaa nyingi, yani yabeba kama marashi, yabeba a lot of good things, yanunua masimu mapya, na zile zawadi zote yaletewa nani? Yaletewa huyu, yamwambia baba ya kwamba hizi zawadi tunamnunulia mfanyikazi wetu kwa sababu ni mzuri, bla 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 bla. Lakini mfanyikazi once akishapewa akishaziweka kwa room yake, baba akishatoka kwa ile room, baba akishatoka kwa ile nyumba, zile bidhaa zote zinachukuliwa. Zile bidhaa zote zinachukuliwa na kupelekewa mwanaume kule nje. Na msichana ameambiwa nyamaza, asiseme chochote. Ameambiwa nyamaza, usiseme lolote. Sana wasiwasi, anajiuliza sipendelei kuona kile kitu kinachoendelea kwa hii nyumba. Natamani nipate njia ambayo nitatoka nende zangu. Lakini hata nikikemboi, kule nje nikikemboi nitapata shida, wakati hapa nalipwa vizuri, napewa chakula vizuri, yani siteswi kabisa kabisa. Lakini hizi stories zinazoendelea, wasiwasi wangu ni baba akishakijajua, yani huyu mzee wa hii nyumba akishakujajua, mme wake akishakujajua, mimi sura yangu nitaiweka wapi? Tatizo langu ni hilo tu. Mimi KG naomba ushauri hapo, nifanye nini? So what I told this lady, mimi kitu nilichomwambia, nilimwambia we omba vacation, itisha vacation, useme you miss to go home for 2-1 months at least, Na once ukishaenda zako nyumbani iwe hiyo ndo for good, usirudi, kwa sababu once huyu mzee akishakijajua kama unaficha siri za mke wake na mke wake anafanya vile vitu kwa anavyovifanya, kwa sababu za mwizi ni 40, 40 zitafika. Na once akishajua wewe dada yangu unahusika ama unamfichia siri, chako kitakuwa kibaya na chako kitakuwa motoni na kitakuramba mbaya sana, na utakuja jutia siku ya kuzaliwa. So guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.